Kwa majina naitwa Aisha Abdul Mujib. Mimi ni sekretari wa Tunaweza Women Group. Sisi ni tuko wanachama 24. Tulianza chama chetu mwaka wa 2020 ndio tulipofungua hichi chama. Tuko na certificate ya COB, tuko na bank account. Tumefungua kama kikundi cha wamama ambao sote tunatokea mitaa ya Old Town. Old Town ni kutoka Kizingo mpaka huku Kilifi. Kwa hivyo leo tumekutana ili kusherekea International Women's Day ambao tumealika dignitaries kama mnavyoona kina Madam Farida na Madam Salma from Haki Africa to celebrate and to understand the diversity of women and the better roles that they play in the society.
Tuwacheni yale kukaa barazani kuzungumza ama kuangushana. Kuna bibi pale amesema ya kuwa wewe ukifanya biashara ule jamii yako mwenyewe haitaki kukuinua, na ni kweli jamani, si uongo. Kila mtu anakula riski yake, lakini tunaambiwa charity begins at home. Let us join hands, ushaona eh? Let us unite tafadhalini, tuinue hii generation inakuja, tuibadilishe. Leo tukiwaona sisi tuko juu ya vitanda ama tuenda na magongo, tuseme alhamdulillah, kweli tumefanya kazi.
Furaha yangu kubwa leo tukiwa tunasherehekea International Women's Day ni kuona wanawake vipi wameweza kujitolea na kuweza kuibuka katika mikakati tofauti tofauti. Kama alivyotangulia mamangu ambaye ndio alinianzisha katika hii sekta, Mama Farida, sote sisi huanza from somewhere, lakini through ile courage ambayo tuko nayo inatufanya tunaweza kuvuka mpaka tukafikia yale malengo tunayoyataka. Kwa hivyo leo kama wanawake tumejivunia kwamba kuna wanawake wanachipuka hivi sasa kujiendeleza kimaisha kwa njia moja au nyingine. Zile kazi ambazo zilikuwa zikifanywa na wanaume hivi sasa zinafanywa na wanawake. Wanawake ndio wenye kuleta amani katika jamii. Hatujaona wanaume wakisema tunaanza na kikundi cha Tunaweza Men Group, but wanawake wamejitolea kuanza na Tunaweza Women Group. So that is a trend. Tunataka other places pia waige mfano wao. Na sisi kama shirika la kutetea haki za kibinadamu tuko tayari kwa support, tukiungana na kina Mama Farida kuangalia ni vipi sisi civil society ambao tumebobea katika hii sekta tutainua wanawake wengine ili na wao pia wafikie katika kile kilele ambacho sisi tumeweza kufikia.